Wanawake wengi wamekuwa wakisumbuliwa na changamoto ya kutokwa na harufu mbaya ukeni. Hii hali imekuwa ikiwasumbua wanawake wengi na wasijue nini tatizo au chanzo cha tatizo hili. Sasa leo inakuja kukupa sababu zinazopelekea mwanamke kutoka na harufu mbaya ukeni. Sababu ya kwanza tunasema ni maambukizi ya fangasi. Hii inajulikana kama yeast infection. Yeast infection. Hapa mwanamke utaona kuwa uke wako unakuwa na utandu mweupe wenye rangi rangi ambao hujulikani, sawa, na unaambatana na miwasho mikali. Ila ya pili ni bacteria vaginosis au tunaita BV. Hii ni hali ya bakteria wabaya kushambulia kwenye mfumo wako wa uke, na hii mwanamke anaweza akaipata kwa njia tofauti tofauti, aidha kwa kutumia vyoo vya kushare, kujamiana, sawa, sometimes hata kuvaliana nguo za ndani. Ila tatu tunasema ni maambukizi ya njia ya mfumo wa uzazi. Tunasema maambukizi haya mwanamke anayapata hasa hasa hapa tunaangalia ni kwa njia nini? Njia ya sexual intercourse. Ila sio hivyo tu, tunasema mwanamke anaweza akapata maambukizi haya kwa njia STI, ni magonjwa ambayo yanatokana na nini? Ngono. Mwanamke huyu akiwa anarukaruka, sawa, atulii sehemu moja, huyu mwanamke anaweza akapata mashambulizi haya. Sio hivyo tu, tunasema mwanamke anaweza akaambukia akapata tatizo hili kwa kupata hedhi isiyo ya kawaida, hedhi isiyoisha. Na kama unavyojua mwanamke hedhi yake inabidi walau iende kwa siku ngapi? Isiwe chini ya siku 3 na isizidi siku 5. Ukiona imezidi hapo, hilo ni tatizo. Sio hivyo tu, mwanamke huyu anaweza akapata mashambulizi haya kutokana na kutumia vitu visivyofaa ukeni, namna kila kitu anachokipata yeye anaweka ukeni, kila kitu anachokipata anaweka ukeni. Hili ni tatizo. Kwa sababu gani? Mwanamke yeyote uke wake huo unajilinda wenyewe, unajisafisha wenyewe, sio kila kitu kinafaa kuingia huko. Kuna dawa au tiba maalum ambazo zinahusika. Sio hivyo tu, huyu mwanamke anaweza akapata magonjwa haya ya uchafu ukeni, sawa, kutokana na uchafu wa kutojisafisha vizuri. Mwanamke huyu unakuta ni mchafu, hawezi kujisafisha vizuri. Sio hivyo tu, hata mabadiliko ya homoni yanapelekea mwanamke kutoka na uchafu mkali ukeni. Hivyo basi, wewe kama mwanamke, najua leo hii umeelewa ni kwa sababu gani tatizo hilo linatokea, na kama una changamoto hiyo, basi nitafute leo kwa ajili ya kupata suluhisho pamoja na ushauri. Niko hapa kwa ajili ya kusaidia afya yako kuwa katika uimara unaohitajika.